Imetolewa kwa jopo lililobuniwa na rais kuangazia masuala ya ardhi ukanda wa Pwani kuharakisha jitihada za kutatua donda hilo sugu. Aidha, wakazi wamezidi kueleza wasiwasi wao kuhusu shilingi bilioni 1 zilizotengwa kununulia maskuota ardhi. Jopo hilo linaloongozwa na spika wa Seneti Amason Kingi na waziri wa uchumi wa majini ama uchumi wa baharini Hassan Joho limeombwa kuingilia kati na kutatua mzozo wa ardhi ya umma eneo la Scout Jomvu, huku ikiibuka kuwa huenda wakazi wakafurushwa baada ya kipande hicho cha ardhi kunyakuliwa na mabwenyenye. Haya yakijiri, rais ameombwa kuwakabidhi wakazi wa Jomvu vyeti vya umiliki wa ardhi.
Wapi makofi yake?
Viongozi katika mkoa wetu wa Pwani mlipewa nafasi, akina senator, speaker wa Senate na waziri wetu Joho pamoja na waziri Mvurya, ya kwamba mshughulikie hili jambo la haraka, sababu watu wa Miritini wanalia ngowe kila wakati, hasa hasa wakati watu wanainuka wanakuja na titles na kuwavunjia manyumba yao. Rais amesema tutafute suluhisho mwafaka, hakuna tena cha kuvunjiwa, bali watu wale viongozi ambao wamepewa hili jukumu la ile pesa. Pwani tumepewa 1 billion ya kuhakikisha tunanunua mashamba ya watu ambao wanasema wana mashamba, inunuliwe, watu wagawanyiwe. Ni jambo la kushangaza kwamba hata hii scout hapa bado wanataka hata kuuza scout. Hii ni kitu vijana wanajitrain, wanajifundisha, kunafundishwa nidhamu. Mimi nauliza wale ambao wana mpango wa kuuza scout waachane nayo hiyo.
Hakuna title deed, hakuna chochote huko ambayo kiko. Kwa hivyo watu wanagurishwa hapo, wanaenda wanateseka kweli kweli, wamama, watoto mgongoni, mtu yuateseka kweli kweli. Kwa mara kuvunjiwa nyumba na hajui aende wapi, wenyewe wanachukua na hatuna siku ambayo tutaambiwa wenyewe wanakuja tu ghafla na wanasema wewe ondoka hapo na hujui utaenda wapi.
Kunazo kamati zimechaguliwa, tunaomba ziwajibike katika swala ama mwelekeo rais anataka. Rais anataka kusaidia wananchi wao huku chini wachukue ule mwelekeo wa rais kama nguzo yao, wasiteteleke, wasianze kutulia shamba watu ambao wana mahusiano na wao, aidha udugu wala nini. Tunachotaka ni watu wa Vikobani, Miritini wapewe title deed, na swala sugu la ardhi kunyakuliwa likome kuanzia sasa.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine.